Tulisema na tuliahidi na tumetekeleza. Kwanza niwashukuru kwa kuitikia wito wetu, mmetupa faraja kubwa, na nyinyi katika industry hii mna dhamana kubwa sana kuiweka juu. Sisi na nyie tumekuwa marafiki miaka nenda rudi, tunashirikiana katika kazi zetu kwenye habari mbalimbali. Nia ni kuifanya tasnia yetu ifike sehemu kila mmoja ajivunie ana mchango kwa msanii mmoja mmoja aliyekuwepo hapa. Mimi naamini kabisa bila nyinyi hatupo sisi. Bila nyinyi, nyinyi mna mchango mkubwa sana kwenye maisha yetu. Maana Watanzania wanataka kujua habari za Ray, wanataka kujua habari za JB, wanataka kujua habari za Anti, wanataka kujua habari za Batuli, wanataka kujua habari za Mlela, Dude, wanataka kujua habari za Chuchu. Wanazipataje na wako Simiyu? Wanazipataje wako Tabora, wako Urambo, wako Nzega? Wanazipata kupitia nyinyi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni washukuruni sana sana. Bila nyinyi hatupo sisi. Na leo mmedhihirisha kwamba mnatupenda kwa hali na mali na mnaipenda sanaa yetu hususan ya Bongo Movie. Hakuna sanaa nyingine kubwa katika history hii kama industry ya filamu. Industry ya filamu ni kubwa mno, kubwa sana duniani kote, kuanzia kutengeneza documentary, filamu na nini. Yaani filamu ina ushawishi mkubwa, na hakuna msanii wa filamu anayeweza kuiacha filamu mpaka anazeeka bado ana act. Kwa hiyo ndio utajua tanuri la filamu lilivyokuwa kubwa. Sasa tulisema saa 7 kamili majeshi yataingia. Nadhani mnamuona hapa kuna Dharmendra, pembeni kuna Amrish Puri, kuna mambo matamu tunataka tuyaweke kwenu. Kuna Mamalini kule mwisho kama mnamkumbuka. Tuna mambo matatu na mengine watakuja kuyazungumzia wenzangu, kwa bwana Ray, kwa bwana Dude, JB, wakina Anti watakuja kusema hapa. Mimi nafungua tu njia, watoto wafanyaje? Wapite. Ndani ya miaka 15 20 hakuna industry kubwa Tanzania kama ya Bongo Movie, ilikuwa juu sana. Na toka huru watu walikuwa wananunua kazi zetu kupitia CD. Dunia kila siku inapozidi ndio dunia inapozidi kufanyaje? Kubadilika. Watu wanabadilika duniani huko. Technology zinazidi kuwa kubwa. Tukatoa kwenye CD tukafanya vizuri sana. Tukapata mastaa wengi Tanzania, Rwanda, Burundi, Kongo, na tulikuwa mpaka kuna watu wanatoka Uingereza wanasema usilete kitu kingine chochote, niletee CD tu za kina Ray na Kanumba, sijui za kina JB. Ilikuwa ni biashara kubwa sana. Lakini kila siku inapozidi kuna mambo mapya yanazidi kubadilika. Tukatoka hapo, ona Mungu alivyokuwa mkubwa. Mungu fundi. Dunia imetubadilisha tena, tunaingia sasa hivi na kuwatangazia Watanzania milioni 60 waliokuwepo ndani ya nchi yetu na Watanzania ambao wanatamani kutuona nje ya nchi yetu ambao ni wengi wa diaspora huko. Hawa Watanzania kila siku wanasema, "Ray, mbona kazi zako hatuzioni? Anti vipi?" Tunawaambia tunapika ugali. Jamani, ugali umekuiva. Na hii nawaambieni ugali umekuiva. Sasa hivi tunaenda kuonekana kwenye online. Swahili Afrix online duniani tunaenda kuonekana. Na tunaonekana kwa kishindo. Movie zetu kama mnavyoziona hapa kwenye hizo banners tumeshaanza, hatubipu. Sasa hivi tena mtu wote tena kwenye CD sio kwenye nini, kama watakuwepo wasanii wadogo wadogo, lakini sisi majemedali nguli. Sasa hivi dunia inatuhitaji online. Do you understand? Do you understand? Baki naona kama it is not reachable. I'm prepared kwamba tunaenda kuonekana online. Kama tunaenda kuonekana online na hawa Swahili Afrix kwa nchi nyingine za wenzetu washafika. Uganda washafika online, Burundi ishafika huko, Kenya tulikuwa sisi tu ndio tulikuwa tunalegalega. Lakini kwa awamu hii ya 5 Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, wawekezaji wa maana wamezidi kujitokeza. Tuchukue nafasi hii kuwashukuru Swahili Afrix pamoja na ndugu yetu ambaye ametusababisha mpaka kufika hapa tulipo, Bwana Ozea, simama, just say hi. Say hi.
Hello, hi.
Lakini vile vile nikasema kabla sijamuita mtaalamu hapa na kabla sijawakaribisha ndugu zangu, nimeambiwa niseme maneno matatu. Lile la kwanza. La pili, Swahili Afrix inategemea kuzinduliwa Mlimani City tarehe 30. Tarehe 30 tutakuwa pale na red carpet ambayo haijawahi kutokea Mlimani yote ile. Haijawahi kutokea yani. Ni kama ile Mamtoni huko. Lakini vile vile tunategemea kuwaleta watu nguli ambao sasa hivi mimi naongea nao sana. Juzi you can call me Will Smith, eh? Yeah. Tunategemea kuwaleta wasanii nguli ambao tayari tumeshafanya nao mazungumzo, wanakuja. Will Smith and
Genevieve.
Will Smith anakuja, Genevieve anakuja pamoja na Sauti Sol. Ndio hiyo hiyo, mtaelewa tu. Kwa hiyo hao wote wanakuja, itakuwa Mlimani City. Lakini vile vile tutaonyesha filamu mpya na tutaonyesha uwezo wa wasanii wetu waliotengeneza kuanzia leo. Siku hiyo JB atazindua filamu yake mpya. Kama mnavyomuona, mjawahi kumuona JB akiwa na kipara. Hiyo filamu amecheza kama mganga mpya, itazinduliwa pale. Ray anacheza kama Taila, amecheza mpya, inazinduliwa pale. Mlela, kwa hiyo tumejipanga. Anti ana filamu yake inaitwa Welcome Back Baba Cook. Yaani kuna vitu vipo. Kwa hiyo niwatahadharishie ndugu zangu, karibuni sana. Hiyo tarehe 30 tutagawa kadi kwa nyinyi. Tumejipanga. Na baada ya kusema hayo, nimkaribishe,
Chukua kwanza, chukua ambako wananchi sasa hivi wako live.
nitamkaribisha ndugu yangu ambaye atasema, lakini washukuru watu ambao wako online live sasa hivi. Tuna ETV online wako live, tuwashukuru sana. Ayo TV tunawashukuru sana. Nawaambia kiwanda cha filamu kimezaliwa upya. Sasa hivi tunaenda kwenye nini? Online. Sami Misago, Dazan, Bongo 5 na Dizim, tunawashukuru sana, na wengine wote mliokuwa kwenye viganja tunawashukuru sana. Lakini sasa hivi sisi hata kuonekana onekana, yani sisi sasa hivi nataka kuambia hakuna sasa hivi, yani mnavyotuona hapa sisi ni wasanii wa hali ya juu sana. Ile kuonekana hata huko kwenye mabaa hatupo tena huko. Tunataka meeting na nyinyi ndio kama mnavyotuona hapa Hyatt. Mna maongezi na sisi labda sehemu nyingine. Tuna maongezi mengine labda tunaenda labda nchi jirani au Zanzibar hapo ndio, yani ndio hivyo vikao vyetu. Kwa sababu tumekuwa wa kimataifa zaidi. Do you understand? Yes. Welcome.
Shukran sana. Kwanza ningependa wa kwanza kuwashukuru kwa hapa.
Mpira pasi.
Okay, kwanza ningependa kwa kujitambulisha, naitwa Nazir Atul. Nafanya na Swahili Flix kama kwenye digital marketing team. Kwa muda mrefu sana, nitasitisha kidogo, nitaongea kidogo. Kwa muda mrefu sana heshima au taadhima imepungua sana katika movie industry yetu ya Tanzania. Mi wakati nakuwa nakumbuka nilikuwa nawaona watu wakubwa sana, nawapa heshima, najifunza mengi kupitia hizi movie. Asa chukulia watoto wangapi wakati huu hii generation inayokuwa wanakosa mangapi ambao hawakuyaona au wamekosa kuyaona kwa sababu ya matatizo, labda filamu imekuwa kwenye upande wa CD ni tatizo. Sasa chukulia hii platform yetu mpya, tunataka kurahisisha hiyo kazi iwe rahisi zaidi, mtu aweze kupata movie yake, kichekesho chake, documentary, chochote kile kinachomhusu Mtanzania au artist wa Kitanzania pale popote alipo, nje ya nchi, ndani ya nchi, hata vijijini huko ambako hamna internet. Kwa hiyo kwa sasa kuna mipango miwili au mitatu tofauti. Kwa mfano utaweza kulogin kwenye website yetu, hiyo ni ya kwanza. Baadaye ndani ya wiki hii tunategemea application zetu za Android na iOS zitoke, ambako unaweza kuwa unaweza kustream movie popote pale ulipo.
Ulipo kwa mfano, unaweza kudownload uangalie baadaye, au unaweza kustream pale pale online. Kwa hiyo nyinyi kama nyinyi waandishi wa habari tunawashukuru sana, na ni kati ya watu sekta kubwa zaidi muhimu Tanzania, au kwenye sekta kubwa upande wa filamu ambao tunawahitaji kama tunavyohitaji mtu mwingine yoyote, kwa sababu nyinyi ndio mnatambaza au mnatengeneza hizo njia kwa kila mtu kumwelewesha au kumpa njia nini kinatokea. Swahili Flix inakuja kuleta heshima kwa wasanii wetu wa Kitanzania. Swahili Flix inakuja kumrahisishia mtazamaji yote au mpenzi wa Tanzania wa movie ya Kitanzania nje ya nchi au ndani ya nchi aweze kuiaccess hiyo movie, kuiona kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hayo mengine yote yanayofuatia ni kuweza kutengeneza hiyo platform au njia mpaka kufikia hapo. Tutaita wasanii tofauti mbalimbali wa kuweza kutupa exposure, kuweza kututangazia zaidi jina letu. Ila kwa sasa Watanzania wetu tunawaomba popote pale mlipo, kama unaweza kusubscribe kuweza kujoin kwetu. Package zetu ni very cheap, ni bei rahisi sana. Kwa mwezi ni 16,000, hiyo ni dola 7.99. Kwa siku tatu, kwa miezi mitatu 48,000, kwa miezi sita 63,000. Ila tukiangalia hii biashara au tukiangalia hii bei tunazozitaja hapa, unazitumia mara ngapi kwa siku, kwa vitu vingapi tofauti? Siwezi kwenda into detail zaidi kuongelea mambo, lakini ni kwamba kama kweli sisi ni wapenzi wa Tanzania, wapenzi wa movie, wa sanaa yetu, heshima au tuko tunajifunza kupitia movie zetu, tafadhalini, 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 majumbani, nje ya nchi, ndani ya nchi, subscribe, fuatilia kuhusu Swahili Flix, utaweza kuona mengi, utajifunza mengi na mambo mengine hukuwahi kutegemea hapo humu. Tunataka kutengeneza show au hiyo launch party yetu ambayo itatokea tarehe 30 31, Steve alivyosema, haijawahi kutokea. Kama kwa wale ambao mnaangalia BET au MTV, hizo awards zinavyotokaga, kuna heshima fulani inakuwa na hicho kitu, ndio Swahili Flix inaita Tanzania kwa yoyote ule, kwa actors pamoja na nyinyi waangalizaji, hadi kwa nchi kwa kijina kwa pamoja. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo nendeni, tangazeni, tambazeni huu ujumbe, pelekeni kote, ufike kila sehemu, iweze kutrend kila sehemu. Jamani, Swahili Flix ndio mpango wa sasa wa mjini. Ni movie kiganjani, popote pale ulipo, una stream movie, una download movie, vichekesho, sijui nini, vyote hivi. Na hisi nimecover all the best ambavyo vinahusika na hii Swahili Flix kama application, kama kampuni ya movie.
Ray, karibu. Ndio ujue hatutani tani. Together is together.
Habari zenu jamani. Mimi kama mnavyonijua naitwa Vincent Kigosi, ama unaweza kuniita Baba Jaden, sasa hivi na mtoto. Kwa hiyo ni ufahari pia kujiita baba, sio? Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru waandishi wa habari wote mliokusanyika hapa siku ya leo. Unajua kwa kipindi kirefu sana Watanzania wengi waliokuwa ndani na nje ya nchi walikuwa wanalalamika sana kutokutuona kwamba sasa hivi tuko wapi. Kwa hiyo maisha yanaenda na kubadilika. Kama zamani ilivyokuwa kwamba hatuwezi kwenda mpaka tusome magazeti ama tuangalie TV au redio tusikilize, imekuwa tofauti. Naona sasa hivi kuna blog nyingi sana ambazo watu wanaperuzi tu katika simu na kuweza kuona habari mbalimbali. Na ndio kwa upande wa Bongo Movie ilikuwa tulianza na VHS, tukabadilisha tukaja kwenye VCD, tukaja kwenye DVD. Sasa hiyo platform zinazidi teknolojia inazidi kubadilika kila siku maisha yanapozidi kuongezeka. Sasa hivi ukitaka kumpata Ray, ukitaka kumpata JB, ukitaka kumpata Chuchu Anzi, Steve Nyerere, ni kazi nyepesi sana kuingia tu Swahili Flix na kuweza kutuona humo. Kuna vitu vingi vipya vimekuja, na pia katika huo uzinduzi ambao utafanyika tarehe 30 au tarehe 31 kama alivyosema Steve na wenzangu waliopita kuongea, utakuwa ni uzinduzi wa aina yake, yani haujawahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo movie industry ya Tanzania haiwezi kufa, bali ulegalega tu. Kama katika maisha ya kawaida mtu unaweza kuanguka, kujipangusa na kuendelea na maisha kama kawaida. Kwa hiyo niwashukuru sana. Ukitaka kumpata sasa hivi Ray, wewe ingia tu Swahili Flix, bei rahisi sana kama nilivyoambiwa. Kwa hiyo niwashukuru sana, sina mengi ya kuzungumza kwa sababu wenzangu waliopita wamezungumza yote. Mimi nikizungumza nitakuwa narudia tu. Asanteni sana, washukuru kwa kuja hapa ni hapa.
Asante, tunasogea. Auntie Ezekiel, njoo hapa. Kitu hii nini? Johari njoo. Sasa tutaonana wabaya, mimi ndo mkongwe, mimi ndo nimeanzisha hii. Ongea kidogo basi. Baada hapo atapiga Mlela, atamalizia Dude.
Asanteni. Jina langu naitwa Brandina William Chagula, jina ambalo limezoeleka naitwa Johari. Kiukweli mimi naweza nikatoa shukrani zangu nyingi sana kwanza kwa waandishi, kwa sababu mmeweza kuwa pamoja na sisi toka tunaanza hii tathnia mpaka leo tulipofikia, na mi siwezi kuwa mimi bila nyinyi. Sidhani kama wengi wangejua vingi kuhusu mimi bila nyinyi.
Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu nyingi sana na tunaomba tuwe bega kwa bega. Ila kingine, watu wengi sana, hata waandishi, hata watu mbalimbali huwa wanapenda sana kusema, Johari, sasa hivi umepotea, uonekani au umeacha sanaa. Yaani hilo swala kwa kweli, hilo swali linaniumaga sana kwamba naachaje sanaa? Mimi sanaa ni kazi yangu. Yaani hata nikizeeka nitacheza kama bibi kwa sababu sanaa haina kustaafu. Jamani, sanaa bado tunafanya na sanaa bado ipo juu kama hivyo. Kilichokuwa kimepotea tu ni kitu kidogo, kwamba sasa hivi kama hivyo teknolojia ilikuwa imebadilika. Kwa hiyo mtu kununua CD, kukaa nyumbani kuangalia ile sijui masaa mawili sijui matatu, mtu mwingine anaona uvivu. Kwa hiyo hata na sisi pia unatengeneza kazi zinaibiwa, zinakuwa mtu amechukua, unaona kwamba hiki kitu unachokifanya kidogo kwamba hakinilipi. Kwa hiyo wawekezaji wakawa hakuna. Lakini kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba Swahili Afrix yani ni kampuni bora kabisa ambayo imetuletea ladha nyingine tofauti. Sasa hivi iwe sehemu yoyote, kwanza kila mtu anaweza akaangalia mwenyewe, kwa sababu kuna mtu mwingine anasema mimi movie siwezi kuangalia sebleni, hii siwezi kuangalia wapi, lakini utakuwa na simu yako, kwa hiyo utaangalia muda wowote. Jamani, kuanzia Watanzania na wadau wote wa sanaa walioko nje ya nchi, popote walipo, jamani, sasa hivi mnatupata vizuri kabisa, tena tuko vizuri kuliko hata zamani. Asanteni sana.
Habari zenu jamani, waandishi wa habari. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwekwa hapa siku ya leo. Nashukuru sana Swahili Flix kwa kunipa hii opportunity. Kwa kweli hichi ni kitu cha kitofauti, kwa maana ya kwamba kama mnavyojua sasa hivi dunia imebadilika na mambo yanaenda kwa mitandao, na Swahili Flix wamekuja na kitu cha kitofauti. Wenzangu wameongea maneno mengi sana, lakini kikubwa mimi ninachoomba nyinyi waandishi wa habari mtufikishie hizi taarifa kwa watu ili waweze kusubscribe, ili na sisi tuweze kubadilisha mfumo na nia na madhumuni ambayo yametuleta hapa kuweza kuyafanikisha. Kwa sababu sasa hivi filamu zimebadilika kiukweli. Tulikuwa tumepunguza kasi kidogo, lakini watu tumejipanga. Kuna filamu kali sana ambazo zitapatikana kupitia Swahili Flix. Kwa hiyo kikubwa zaidi nawaomba nyinyi waandishi wa habari mtupelekee taarifa kwa watu waelewe nini Swahili Flix na jinsi gani ya kuweza kusubscribe ili mambo mengine yaende vizuri. Asanteni sana na nashukuru sana kwa kuwepo hapa siku ya leo. Asante.
Tangulia mengi wameongea, tusiongee mengi, lakini kikubwa zaidi Swahili Flix wamekuja kama wakombozi wa kazi za sanaa zote. Tuna mambo mengi tulikuwa tunafanya na tumekuwa tukibadilika. Wengi mnaona sasa hivi tumerudi kwenye series. Na wengi wenu mmeangalia Bongo Dar es Salaam, mmeangalia Kiu ya Kisasi na series zingine nyingi ambazo zimekuwa zikionyeshwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, na hizo zote tunazienda kuziweka kwenye Swahili Flix. Lengo hasa ni watu wote waweze kuona kwa wakati mmoja na sehemu yoyote mtu alipo. Popote duniani mtandao huu unaonekana na ndugu zetu, marafiki zetu, Watanzania wengine wanaishi nje ya nchi wanaweza kutuangalia kupitia Swahili Flix. Kwa hiyo sisi wasanii tunasema kazi zetu zote tutakuwa tunaziweka humo. Pia uzinduzi nadhani umetangazwa hapa ni kati ya tarehe 30 au tarehe 31, maana tarehe kamili haijawa rasmi. Tarehe 31 itakuwa ni tarehe 31 siku ya Jumamosi, waandishi mlidake hilo nimenong'onezwa na uongozi hapa. Kwa hiyo tunatazamia kuleta watu tofauti tofauti kutoka duniani ambao wanashiriki katika kiwanda chetu cha sanaa. Wengine ni kutoka Hollywood kabisa na baadhi wengine kutoka Nollywood. Kwa hiyo tunategemea kupata ugeni mkubwa na hili likatangazwe kwa mapana zaidi, kwa maana tunachofanya tunakifanya kitu kikubwa zaidi, na tunategemea kabisa kampuni hii itatuinua kutokana na hali ya sasa hivi ya mabadiliko ya teknolojia, na ni kwamba watu wengi wamekuwa wakiangalia vitu vingi kwa kutumia simu, aidha laptop maofisini au kompyuta za kawaida. Kwa hiyo na sisi tunaelekea huko kwenye teknolojia ambayo inaendana na dunia inavyokwenda sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba hichi kitu kitangazwe kwa mapana zaidi ili Watanzania wengi wafahamu kwamba sasa wanaweza kuangalia Bongo Dar es Salaam, wanaweza kuangalia Kiu ya Kisasi, filamu zetu, series, documentary na vitu vingine kwa kutumia Swahili Flix. Asanteni sana.
Wakati Baba Jaden aja, welcome Mama Jaden, kidogo pige maneno. Welcome, huyu ndo Mama Jaden ambao hamumjui. Jua alimbona guna.
Habari za saizi. Asanteni kwa uwepo wenu, mmejitokeza sana. Kwa jina naitwa Chuchu Hansi, ni msanii wa Bongo Movie. Wenzangu wameongea mengi sana, wametuwakilisha vyema wote, Lakini niongee tu kwa ufupi zaidi, mambo yote sasa hivi ni Swahili Flix. Wale wanaotaka kujua mambo yangu, maana kuna waandishi hapa wengine washaniambia Chuchu, kutoka hapa naomba tufanye interview, mambo binafsi yote mnayapata Swahili Flix. Mtakuta ma reality yangu, mambo yangu, ukiachia paka na kazi zangu na vitu vingine vyote mtavikuta huko. Kwa hiyo kazi kwenu sasa hivi, walioko Tanzania mpaka nje ya nchi. Maisha kiganjani mwako. Asanteni.
Asante sana. Batuli, huku ni balaa online. Dunia imebadilika.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu katika siku ya leo au mimi kuwepo hapa pamoja na wenzangu. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea Swahili Flix. Natamani Kanumba angekuwepo hapa leo, lakini na imani salamu hizi zitamfikia huko aliko, kwamba kiwanda alichokiacha au kile ambacho amekianzisha leo kinakwenda kuzaa matunda mengine ambayo dunia itaiona, au dunia au Watanzania waliokuwepo nje ya nchi watakiona. Mimi niwape ahadi wa Tanzania au sisi kwa niaba ya wasanii wote kwamba kama ambavyo hapo awali tulishika hisia zao na wakasahau kazi za Wahindi, wa Nigeria na nchi zingine, ndivyo ambavyo nawaahidi au sisi leo tunawaahidi kwamba tunakwenda kuzirudisha zile hisia zao upya ndani ya kiwanda hiki cha Bongo Movie. Bongo Movie ndo kiwanda pekee kikubwa Tanzania nzima, kiwanda pekee chenye wafanyakazi wengi, Watanzania wengi wako kwenye kazi hii, na kazi hii haina kustaafu. Kazi hii ukiwa mtoto utacheza kama mtoto, tunaweza tukamuona historia ya Lulu na wengineo. Ukiwa dada utacheza kama dada, ukiwa mtu mama utacheza kama mama, hali kadhalika mpaka umri unavyokwenda kukutupa mkono, kama ambavyo naweza tukamwongea pia Mzee Majuto kwamba ameondoka bado akiwa ni mwigizaji. Kwa hii kazi haina kustaafu. Kustaafu ni kufa. Kwa hiyo hakuna kazi kubwa kama hii duniani kote. Naomba tuahidi Watanzania mambo mazuri, na ndugu waandishi wa habari, karibuni sana tarehe 31 pale Mlimani City kwa ajili ya uzinduzi wa kazi zetu. Asanteni sana. Watanzania wote waingie katika mitandao yao na waingie Swahili Flix kwa ajili ya ku download kazi zetu na kazi mpya, tena kazi zenye maadili na maudhui ya Kitanzania. Asanteni sana.
Ben Kinyaia, maadili na zenye miko hiyo yote kuhakikisha kwamba tunaitangaza Tanzania yetu kwa njia nyingine. Ben Kinyaia, Dera Pe Talk.
Fumu na bao. Habari zenu waandishi wenzangu. Maki msijisahau mimi mwenzenu hizi. Jamani, dunia ipo kiganjani mwenu. Swahili Flix imekuja kwa ajili ya kutukomboa. Watu wengi mmenizoea katika anga ya utangazaji kama mwandishi wa habari, lakini kumbukeni kwamba mimi ni msanii mkubwa tu wa Bongo Movie. Kwa hiyo nachoweza kuahidi ni kwamba Swahili Flix mtatuona tukiwa na kazi mpya. Kazi zetu pia na za zamani zile ambazo mmetuzoea kutuona nazo pia mtatuona kupitia Swahili Flix. Ni kampuni ambayo kwa hakika imekuja kutufanya sisi tuweze kusambaa duniani, kwa sababu marafiki zetu, ndugu zetu wako huko Ulaya na nchi nyingine mbali na Tanzania, kila siku wanatupa tu lawama, mbona hamuonekani, mbona nikitaka kazi yako, mbona sioni YouTube, si wapi wapi. Lakini sasa hivi mkitaka kumwona Ben Kinyaia, mkitaka kumwona na kazi zake, movie zake mpya, series zake, na kazi zote ambazo zinamhusu Ben Kinyaia, sasa hivi unaingia tu Swahili Flix. Kwa hiyo ninachoweza kuwaambia tu jamani waandishi, nyinyi ndio ambao mmeshika usukani wa kututangaza sisi. Itangazeni Swahili Flix, tutangazeni sisi popote pale mlipo, kwa sababu sasa hivi ni kazi ni rahisi tu, hata mtu wa kijijini mradi tu ana simu ambayo labda ina Android, anatupata live, akiingiza tu bando anatupata live, tofauti na zamani. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba jamani, ushirikiano wenu ni unahitajika kwa kiasi kikubwa sana, na kumbukeni tarehe 31 pale Mlimani City ni siku ambayo ni maalum sana kwetu. Ni siku ambayo sisi tutakata utepe kuwaonesha Watanzania, kwa sababu tutakwenda live kuwaonesha Watanzania baadhi ya vitu ambavyo tunavyo, na kuanzia siku hiyo basi waweze kutuona sisi na kazi zetu Mpya. Jamani, nasema hivi, tuwe pamoja, tushirikiane kwa hiki ambacho Swahili Flix wametuletea, kwa sababu ni dunia ipo katika kiganja chako sasa hivi. Asanteni sana jamani.
Handsome wanatoka kiwanda cha Bongo Movie, kiwanda ambacho kina watu wenye sura za kutisha, kinatoka wapi? Bongo Movie. Kiwanda ambacho kina watu wafupi, majemedari, mastreka kama mie, kinatoka wapi? Bongo Movie. Kiwanda ambacho kina vitambi kina na heading kinatoka wapi? Bongo Movie. Kiwanda ambacho kina warembo au kiwanda ambacho kina watu ambao wamenyoa mapanki mara Cool J kinatoka wapi? Bongo Movie. Sasa hivi namleta kwenu kiwanda kingine, ireneuwoya, njoo ambe kuhusu Swahili Flix. Huku yani tuko vizuri. Tarehe 31 kama wewe utaamua kulala lala, lakini kuanzia leo unaingia tu kwenye simu yako una subscribe, sijui subscribe, mambo yanaenda. In Swahili. Ongea sasa, umechelewa, tutajuana baadaye.
Jamani, habari za saizi? Habari za saizi
Hapa nini hapa?
ya nadhani mambo mengi wameongea wenzangu waliotangulia. Swahili Flix ni mkombozi wetu. Sasa hivi tunakuja kivingine kitofauti kabisa kama kuliko mlivyotuzoea mwanzo. Mi sitaki kuongea sana kwa sababu wenzangu washaongea, ila nataka nizungumzie kuhusu tarehe 31. Tarehe 31 ni siku ya kumbukumbu kwa wasanii sisi Bongo Movie. Haijawahi kutokea. Na sio tu kwa wasanii wa Bongo Movie, hadi kwenye Bongo Flava, sijui kwenye mitindo, haijawahi kutokea. Hiyo kitu itakayofanyika Mlimani City itaweka historia. Naongea hivi kwa sababu mimi ndo mwenyekiti wa maandalizi ya siku hiyo. Kwa hiyo red carpet itakayofanyika pale ni ya funga mwaka, haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania. Yaani nataka niwaambie hivyo. Kwa hiyo mjipange ndugu zetu waandishi, hata kwenye kuvaa mjipange, kwa sababu siku hiyo pia msituangushe sasa, maana sisi tumejipanga kweli kweli, na nyie mkija mjipange, masuti nini, msije kama hivi tulivyozoea. Kwa hiyo mimi nataka nizungumzie kuhusu tu tarehe 31. Siku hiyo mambo yatakuwa ni moto na kila kitu kitafanyika pale, mtakiona ni kipya kabisa katika industry ya movie. Nisiwachoshe sana, nimewaweka muda mrefu. Labda ni Inflix. Inflix mambo ni moto, lazima tusalimiane na ndugu zetu waandishi wa habari.
Anataka kusema kidogo. Anataka kuna kile anataka kufanya.
Nataka niwatunze.
Hii ndio Swahili Inflix.
Inflix.
Nishikie pochi basi.
Habari zenu. Kwa jina naitwa Aunty Ezekiel au unaweza kuniita Mama Kuki. Kwa kifupi, ushawahi kuwa katika situation ambayo mpaka we mwenyewe unajikuta kwamba sasa nimezaliwa upya? Kiukweli industry ya filamu inaenda kurudi upya. Nikisema kurudi, ukweli kabisa kwamba hapa katikati tulifeli kama alivyosema Ray. Kufeli kwetu ni kama kufeli maisha ambayo wewe, mzazi wako au mtu yoyote wa karibu yako anaweza kwamba alikuwa na maisha fulani, baadaye akateleza, akajipanga upya, akarudi. Na sisi kama binadamu ni ukweli tuliteleza, lakini sasa tumeamka na Swahili Flix imekuja kutuamsha upya. So kitu ambacho tunakitegemea ni ushirikiano wetu sisi na nyinyi, kwa sababu si tunaamini bila nyinyi hatuwezi kufanya kitu. Sio nyinyi tu, hata wananchi, hata familia za Afrika, familia hata huko nje, zote zinategemeana na sisi. Kazi zetu tukileta, wao wakitupokea vizuri, basi na sisi ndio pale tunapoinuka vizuri. Kwa hiyo Swahili Afrix ni kitu ambacho kinaenda kuzinduliwa tarehe 30, 30, 31 mwezi wa 8. Kikubwa ni kwamba sidhani kama kutakuwa na kuteleza upya, kuteleza tena.
Kwa sababu mwisho wa siku kitu ambacho tulikuwa tunataka tukifikie ndio sasa hivi tumekifikia, na ndio maana muda wote mlikuwa mkituuliza kwamba mbona tasnia ya filamu imeanguka, mbona imekufa, labda imeenda na Kanumba. Tunajibu tu subirini, mambo mazuri yanakuja. Mambo mazuri ndo haya, na kuanzia tarehe 30, 31 una uwezo wa kusubscribe katika simu yako ya kiganjani, ukatembea na Ray, ukatembea na JB, ukatembea na Batuli, ukatembea na Aunty Ezekiel katika kiganja chako. Movie zetu zote utaziona kupitia Swahili Afrix, kwa sababu ndio sehemu pekee sasa hivi tunaweza kumfikia mtu yoyote. Kama mwanzo ambavyo ilikuwa unaweza kununua CD ukaenda kutuangalia nyumbani ukapelekea watoto, sasa hivi basi tunaomba sasa hivi tuhamie kwenye simu zetu, tuhamie kwenye application hiyo ili tuweze kusapotiana katika hili. Mimi naamini katika nyinyi kufikisha ujumbe kwa jamii, basi ndio mafanikio yetu. Thank you so much. Tukutane tarehe 30 katika uzinduzi ambao haujawahi kutokea Tanzania. Thank you.
Naona Power Mabula. Welcome Konki.
Assalamu alaikum. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Mungu na sana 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 kwa fursa hii, na washukuru sana waandishi wa habari ambao mara nyingi tukiwaita mmekuwa mnatusupport, mmekuwa mkituunga mkono sana. It goes without say kwamba bila nyinyi hatuwezi kumove hata hatua moja. Kwa hiyo uwepo wenu hapa ni uwepo wa kipekee sana na tunashukuru. Wenzangu wameongea mambo mengi sana kuhusu tasnia yetu, lakini tafsiri ya kweli Bongo Movie haikuwahi kufa, bali iko katika transition period ya kwenda katika hatua nyingine. Sisi tulichukua tasnia hii kutoka kwa marehemu wazee wetu akina Mzee Kipara, akina Mzee Jongo na wengine wote, tukaipeleka mpaka mahala ambapo imefika. Ray na Anti wametoa mfano hapa kwamba tulikuwa na VHS, tukawa na CD, tukawa na DVD. Kuna changamoto kubwa sana ya technology ambayo tunapigana nayo, na wakati mwingine changamoto hii inapokuja inasababisha to tend kama ku slow down, lakini si kuanguka. Sasa hivi watu wengi, nyinyi mashahidi, hawatumii TV wala redio, wanashinda zaidi na kwenye simu. Kwa hiyo chochote utakachokiweka kwenye simu kitaangaliwa zaidi, na hii imekuwa changamoto yetu. Kwa hiyo online TV ama kwa tafsiri nzuri television ya mtandao ndio jibu sahihi ya kupeleka kazi zetu kwa wateja wetu. Kwa hiyo Swahili Flix ni sehemu sahihi ambayo tunaamini sisi kama maproducer na waigizaji itatusaidia filamu zetu ziweze kuonekana. Na thanks God, zamani ilikuwa wakati tunapeleka CD ni kazi kubwa sana kwa movie ya Ray ikitoka mtu wa Marekani kuipata. Lakini sasa itakapowekwa, atakapokuwa anaangalia hapa Dar es Salaam, ina maana wa Marekani pia ataona. Ndio maana nasema ni transition period. Inaweza ikaonekana kama ni tatizo, lakini sasa hivi tunaamini kwamba soko letu litakuwa kubwa. Ni mashahidi kwa kupitia account zetu za Instagram na Facebook, wateja wetu wa nje walikuwa wakilalamika sana, tuwekee kwenye YouTube, sijui tuwekee kwenye vitu. Tangu sinema iwekwi huko, sinema inawekwa huko. Umenielewa? Sasa kwa sababu wao wataanza kupata huku, tunaamini soko letu litakuwa kubwa zaidi, kwa sababu zamani kwa DVD tulikuwa tunauza kwa amount ambayo it's fixed kwa nchi ya Tanzania na nchi jirani, hasa Congo, DRC, Rwanda na Burundi. Lakini sasa hivi tunauza sehemu yoyote ambapo Kiswahili kinasikika, na hata kama Kiswahili hakisikiki, kwa sababu tuna wataalamu wazuri ambao wanaweza kutranslate kwa lugha mbalimbali. Tumejiandaa na tuko vizuri sana. Nashukuru sana tena Swahili Flix na wengine wote wadau ambao wameungana nao kutupa fursa hii. Tuko tayari, sisi ndio Bongo Movie industry ni ya kwetu. Get ready tarehe 30 kwenye uzinduzi ambao hawajawahi kutokea. Natokea Jerusalem Films, naitwa Jacob Steven. Asante sana.
Lakini tuwe juu na tuko juu. Comedian, mchekeshaji, njoo.
Asante sana. Kwa jina naitwa Hemedi Halifa Mariaga. Najua ndugu zangu waliotoka, kaka zangu wameongea mengi hapa kwenye sanaa, kwenye jambo hili, lakini mimi napenda kuitoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Swahili Flix kwamba najua mmekuja kutukomboa kwenye sanaa yetu, kwa sababu kadri siku zinavyokwenda ndio inabidi sanaa naye binafsi inabidi ikue katika mazingira mengine tofauti na zamani, kwa sababu hata sisi tuna wadau wetu wengi sana ambao wako nje ya nchi.
Kwa mfano mimi nasumbuliwa sana, mbona bwana Mkwele, mbona komedi zetu hatuzioni huko, hatuzipati. Naamini kabisa kwa sasa yale maneno au minunguniko ile itakuwa imeisha kwa Swahili Flix. Kwa hiyo nashukuru sana Swahili Flix na vile vile kwa shukuru waandishi wa habari wote ambao siku ya leo tuko pamoja. Tunawaambieni kwa umoja huu ambao mmetuonyesha siku ya leo kwamba mna deni kubwa ambaye mnatudai, kwamba mlichotuahidi je, kipo kweli vile? Kama alivyosema Blaza JB kwamba Bongo Movie haijakufa. Umeelewa? Tunabadilika kutoka kwenye mfumo huu kwenda kwenye mfumo mwingine. Na mimi naamini katika upande wetu wa comedy watafly. Kwa hiyo sina mengi ya ziada, nashukuru sana. Ujue mtu anataka kufanya kazi aongei sana, huwa sisi tunafanya kazi. Tusikose kuwa pamoja siku ya tarehe 30 Mlimani City. Haijawahi kutokea live performance ya comedy utaiona pale siku hiyo. Asante.